Sio unang'ang'ania tu kama za kwako peke yako. Mungu akikupa neema sio za kwako peke yako shekhe. Kuna haki maalumu mo lisaili wal mahrum, kwa ajili ya mwenye kuomba na mwenye kujizuia. Lazima uwape haki za watu shekhe. Siku ya Kiyama zitageuka makaa ya moto, yatakubamiza kukuunguza pesa hizo. Wewe unaona kama neema kubwa sana, kama fahari, kama nini. Siku ya Kiyama utapata tabu bure. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema yauma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuku ma kuntum taknizun. Mtu ataingizwa motoni, zitachukuliwa zile zile neema, zile zile pesa zile zinageuka moto, mtu anaunguzwa nazo usoni, mbavuni, mgongoni, anaunguzwa nazo ubavuni, usoni, anaunguzwa nazo zile mali alizokuwa analimbikiza. Alafu wataambiwa na malaika, hadha ma kuntum fadhuku, onjeni sasa ma kuntum taknizun, zile mali mlizokuwa mkizilimbikiza hamtaki kuwasaidia wenzenu. Wewe unaona watu wana shida, hawana chakula, hawana futari, hawana daku, huwasaidii. Unaona raha tu wewe basi mapesa yako na kugeuza magari, magari ya kifahari, unapita tu, unawapita tu. Utajuta. Lakini siku ile la yanfa'u nadam dha nadam, majuto ya mjutaji siku ile hayatoi manufaa yoyote. Ukitaka kujuta hapa hapa, tuko hapa hapa ndio ujute. Bora nilikuwa nikiwadharau wale jamaa, nilikuwa nawapuuza kuwasaidia, bora niwasaidie. Huruma hiyo, huruma walionayo, maana hawa kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani huwa wanakuwa na huruma kidogo. Hata kama ilikuwa atoe milioni 1, basi utaona anatoa 100,000. Huruma Mungu anawatia katika nyoyo zao. Ukimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu wana roho mbaya kweli kweli, wanakuwa roho ya kikatili kabisa. Wewe unamweleza tatizo lako, anakwambia wewe usilisikia kama gari zangu zilianguka kule Kimbiji? Hata kuhesabia mambo ya magari yake yaliyoanguka. Haya, mimi ananihusu nini magari yako bwana? Wewe mtu kaje msaidie. Unataka umzungushe zungushe, ingekuwa Mungu anawazungusha watu wewe ungepata hiyo? Mbona Mungu akakupa wewe tena akakufanya wewe bora? Waja wake wengi tu wana akili kuliko wewe, lakini akakupa wewe. Sasa uone ihsani ya Mwenyezi Mungu hiyo? Ndio wale watu wa jamaa wale jamaa wa wakati wa Qarun walimwambia wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wewe wema. Mungu si alikufanyia wema wewe bwana? Mungu ana watu wengi, mbona akuwapa akakupa wewe? Chochote alichokupa fanya wema. Ukipewa ilmu fanya wema, uwaelimishe wenzio. Ukipewa nguvu fanya wema, kufanya kazi kwa bidii katika kusukuma mbele Uislamu. Fanya wema kama Mungu alivyokufanyia wema. Na ukipewa mali fanya wema kwa waja wa Mungu wanyonge kama Mungu alivyokufanyia wewe wema. Alikuona mnyonge akakutajirisha, sasa akakufanya bwana mkubwa. Unatembelea Lexus, ulikuwa unatembea kwa miguu au kwa baskeli, sasa akakupa Lexus, magari ya kisasa mazuri kabisa. Wewe uone kama hiyo ni ihsani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anakufanyia ihsani, wewe utakufanyia ihsani waja wa Mungu. Ha? Wala tabghi alfasada fil ard, wala usitake kufanya uharibifu katika nchi. Kwa mapesa yako unachukua tu wake za watu, basi hivi hivi tunachukua tu wake za watu. Wewe ukichukuliwa mkeo utajisikiaje?
Yaani unawanyanyasa waja wa Mungu kwa sababu hawana kitu, mizigo yao unavuta weye. Mke wa mtu wewe unamchukua tu bwana kwa sababu ya mapesa yako, ndo nini sasa? Si ujeuri huo? Mungu akakufanyia ujeuri akakupa maradhi, wewe utajisikiaje Mungu akikupachika ukimwi au akakupachika gonjwa lolote la balaa? Si utaanza kulalamika we? Pengine utakufa kafiri sasa, maana huna subira. Utalalamika mpaka Mungu atakuua kafiri. Afanye ihsani bwana, kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia ihsani wewe, akakupa mali, akakupa afya, akakuneemesha neema mbalimbali, basi na wewe waangalie wanyonge wa Mungu na wewe Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin, hakika ya Mwenyezi Mungu hawapendi watu mafisadi katika nchi. Watu mafisadi katika nchi Mwenyezi Mungu hawapendi bwana. Watu mafisadi si wale watu wanaotumia mali zao katika kuwanyanyasa waja wenzao. Yaani mtu anatumia mali yake kuwanyanyasa wenzie, anachukua wake za watu, anawaficha kwenye magari yenye tinted. Allahu akbar. Anaweka tinted makusudi kuficha wake za watu. Ah, we mzee we hujaficha chochote. Siku ya Kiyama utaumbuka tu. Mtu mpaka anazaa na wake za watu, Sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anazaa mpaka na mke wa mtu. Mwenyewe anahesabu ana watoto 7, kumbe watoto wale wote kapachikiwa na baba Kaundime. Baba Kaundime au baba Abedi. Baba Abedi katia mimba mke wa mtu. Si mara moja, si mara mbili. Mtu ana watoto 7, kumbe watoto wake yeye wawili tu. Watano wote watoto wa baba Abedi. Siku ya Kiyama ndo siri inafichuka. Maana watoto wanakimbilia kule walikotoka. Kule kwenye damu yao wanakwenda kule kule. Kama watoto wako wale wawili utaona wanakufuata wewe. Na wewe unawakimbia vile vile, maana huna msaada siku hizi. Basi na wale watoto nao waliopachikwa pachikwa kwako wanakimbilia kule kule walikotoka, kwa yule mpachikaji Baba Abedi au Baba Kaundime, wanakimbilia kule kule. Mtu ndo anaanza kushangaa, aka, kumbe hawa watoto si wa kwangu, walikuwa hawa. Allahu akbar. Lakini wewe ukosi chochote, Mungu atakulipa kama ilikuwa ukusababisha. Maana kuna wengine wanasababisha wenyewe mabalaa. Wewe hutaki kumhudumia mwanamke ipasavyo kuhudumiwa, ama kama huna hiyo haihesabiki. Lakini kama uwezo unao wa kumtunza mwanamke lakini hutaki kumhudumia, humpi chakula cha kutosha, humlazi mahali pazuri, humpi kivazi kizuri, akiumwa humtibu, unadhani kitafata nini? Watu wenyewe si watu wa dini hao. Yeye anajua subhanallah.